Karibu sana kwenye Darasa Ujanja, na ujanja sasa hivi ni kuwa na mfanyakazi bora mwenye viwango, mfanyakazi ambayo yupo trained. Leo kwenye Darasa Ujanja tunaye Joyce Kiria, mtangazaji, mfanyabiashara na vile vile mkurugenzi wa kampuni ya Wadada Center, kampuni ambayo ina deal na kutafuta wafanyakazi na kuwa train ili wewe uwe na mfanyakazi bora. Joyce Kiria, karibu sana kwenye Darasa Ujanja. Na moja kwa moja tungependa kujua historia ya Wadada Center, ilikuwaje mpaka ukaamua kuanzisha kampuni ya Wadada Center? Na challenges ziko wapi kwenye kuanzisha mpaka sasa hivi ulipofikia?
Nashukuru sana Ray kwa kufika ofisini kwangu hapa na kutaka kufahamu historia ya Wadada Center. Kimsingi historia ya Wadada Center inatokana na mimi mwenyewe. Nilikuwa dada wa kazi. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wadau wangu wanakifahamu, kwa sababu nimekuwa proud kusema ili kuwa encourage wadada ambao wako majumbani waone kwamba udada wa kazi ni sehemu ya kuanzia, lakini ukiwa na malengo na maono unaweza ukafika mbali na ukaweka juhudi. Kwa hiyo katika kuja baadaye kuanzisha taasisi ambayo ninaiongoza, nina taasisi ya haki za wanawake, nina Wanawake Live, lakini pia sasa nina Wadada Center. Kwa hiyo niliona kuna haja ya kuliangalia kundi la wafanyakazi wa ndani. Mimi ni mtu ambaye nashughulikia sana masuala ya haki za wanawake kwa ujumla, lakini niliona kundi la wafanyakazi wa ndani linahitaji mradi wake maalum, ambacho kikubwa ni haki zao, kwa sababu wafanyakazi wa ndani walio wengi ni kundi lililoacha nyuma, ni kundi ambalo kidogo wenyewe wanajiona tu kwamba hawana sauti, hawasikilizwi. Yaani tayari mfanyakazi anapokuja kwako nyumbani ni mtu ambaye amekosa option ya kufanya kitu kingine. Kwa kazi ya nyumbani anaamua tu afanye afanyeje. Sasa mimi nilivyoianzisha nilitaka iwe na sura tofauti, kwamba hawaendi kufanya kwa sababu hawana cha kufanya, isipokuwa inakuwa ni kazi kama kazi nyingine. Na ndio maana mimi nilithubutu sana kuweka kiwango fulani cha mshahara ambacho kipindi kile watu walishangaa, walishtuka sana. Mimi nilivyoanzisha mradi huu wa Wadada Center nilisema kiwango cha mshahara kitakuwa ni shilingi 100,000 cha kuanzia. Huyo ni dada wa kawaida kabisa, ambaye mtu mwingine anaweza akasema naweza kumpata dada kama huyu kwa 20,000, 40,000, 30,000, kwa sababu bado kuna baadhi ya jamii zetu hazijathamini sana kazi za nyumbani. Kwa hiyo wanalipa mishahara ambayo ni midogo sana. Lakini mimi nikasema kwa kuwa aim kubwa ni kupromote sekta ya kazi za nyumbani na kuwa encourage wadada, na hasa wadada ambao wanajitambua, smart dadas, waweze kuingia kwenye hii sekta, lazima tuwalipe vizuri. Kwa hiyo nilianza na mishahara 100,000. Naweza kusema kwamba nimekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu kupitia Wadada Center mamia wa wasichana wameweza kupata ajira, na mimi naziita ni ajira zenye staha, kwa sababu unapokuwa unalipwa 100,000 neti na unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, ukipiga hesabu maana yake sio 100,000, unalipwa zaidi ya 100,000. Kuna mtu anafanya kazi sehemu nyingine, anaenda na kurudi kazi za kutwa, analipwa labda 80,000 au hiyo laki. Kwa hiyo ukipiga hesabu akitumia nauli, labda amepanga chumba chake, unakuta hela anayoipata labda ni ndogo sana, anaweza kuwa ana save au asave kabisa. Kwa hiyo kwa kazi za nyumbani nikajaribu kuwa nawaelimisha kwamba ni kazi zinazo ni nzuri na unaweza ukapata pa kuanzia. Kwa nini nilifanya hivyo? Mimi wakati naanza kufanya kazi za nyumbani nilikuwa nalipwa 5,000. Lakini katika 5,000 niliokuwa nalipwa kwa mwezi, mimi niliweza kutengeneza mtaji na nilianza hatua. Kwa hiyo huwa na wa encourage wanawake, badala ya kuzagaa tu majumbani, mmekaa tu, matokeo yake unakuja kujipatia mimba ambayo haijatarajiwa, huna mipango, kwa sababu kama huna kazi unakaa nyumbani, nini kinachofuata? Ni kuolewa au kupata mtoto ambaye sasa we mwenyewe hujamwekea, hujamwandalia mipango yoyote. Na ndio maana unakuta kuna wasichana wengi ambao wana watoto wametelekezwa na hao watoto na hawana means zozote, lakini hatuwezi tukamuingiza kwenye project kwa sababu waajiri wengi wanahitaji wadada wa kukaa kulala nyumbani na hataki dada aje na mtoto. Kwa hiyo kuna namna mradi huu unajaribu sana kusaidia wanawake wale ambao sasa hawajafika kwenye hizo changamoto za kuzalishwa bila mipango maalum. We unazaa mtoto ambaye huwezi kumtunza. Kwa hiyo mradi unawaambia bora ukaanza kujitengeneza, tengeneza mtaji wako. Kama huna biashara, huna mtaji, hauna kazi, kwa nini usiende kufanya kazi ya nyumbani? Kwa hiyo nashukuru kwamba tulianza na 100,000, sasa hivi tumefikia 400,000. Kuna mwajiri ambaye amechukua dada na mshahara ni shilingi 400,000. Na wala sio kwamba anaenda kufanya kazi kwenye hekalu au jumba kubwa sana, ni nyumba ya kawaida.
Ni mtu mzima ambaye amestaafu, alikuwa anafanya kazi yake nzuri, anahitaji mtu wa kumlea. Sio kumlea kwa maana ni mgonjwa anambeba anamuogesha, kumlea kwamba anataka tu mtu ambaye ni proper housekeeper mwenye experience ya kutosha, ambaye atakuwa anafanya kazi zake yeye mwenyewe bila kumsimamia. Anaenda na dereva au yeye mwenyewe kama anajua kuendesha gari, anaenda sokoni, ananunua vitu, anajua kuvipanga, kuviandaa vizuri, anajua kuandaa meal plan yake vizuri, anajua mambo ya diet, anajua mambo ya nutrition. So now tuko vizuri. Hawa wadada waliosoma hotel management, waliosoma housekeeping, sasa hivi hizo nafasi ni nyingi sana. Mishahara yake ni 300,000, 400,000 na ni nyingi. Kwa hiyo sasa hivi kazi yetu kubwa hapa ni kufanya interview. Kila siku tuna interview kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hawa wateja ambao wamekubali kuipa thamani kazi ya nyumbani, kuwalipa wafanyakazi wa nyumbani 300,000 na mfanyakazi analala hapo. Manake sio 300,000, tunazungumzia 500,000, 600,000, sababu akipiga hesabu kula na kulala, hiyo ni hela nyingine kama 300,000. So na sisi, mimi sitaki kuwaangusha, lakini pia nataka kuvuta kundi la wale watu ambao walikuwa wanafikiri kazi ya nyumbani ya watu wa chini. Kazi ya nyumbani sasa hivi inaweza ikafanywa na mtu ambaye ni graduate. Wanakuja hapa watu ambao wamesoma, wana degree, au ndio hivyo alimaliza form 4, form 6 akajiendeleza kwenye kozi za hotel management. Wana upeo mkubwa, wanaongea Kiingereza. Watu wengi wanasomesha watoto wao shule international, watoto wanaongea Kiingereza. They need watu ambao ni competent, watu ambao wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hapo ndipo Wadada Center ambapo imeweza kufikisha sekta ya kazi za nyumbani, na bado sasa hivi tunajitahidi sana kuomba serikali iweze kurasmisha, kuwa na sheria maalumu ya kazi za nyumbani, ili hawa watu waweze kuangaliwa kama, yani kwa usawa kama wafanyakazi wengine, kwa sababu bado kuna watu wanawatreat wafanyakazi wa nyumbani kama watoto wao, wakikosea wanawapiga, wanawatukana sana, wanaishi nao vibaya, na ndio maana kuna changamoto wakati mwingine zinajitokeza huku majumbani za wafanyakazi, labda kuwafanyia watoto ukatili, kwa sababu wewe unapomnyanyasa mfanyakazi wako hawezi kukurudishia. Tunasahau kwamba hasira atazipeleka kwa watoto. Na wafanyakazi wapo pia, kama nilivyosema, wanapigwa, wananyanyaswa, wengine mpaka wanakufa. Tulishasikia kesi za wafanyakazi wa nyumbani wamepigwa na wameuliwa wakiwa kwenye kazi. Kwa hiyo tunajaribu pia kuomba serikali ifike wakati sasa hii ajira, hii sekta irasmishwe, kuwe na sheria yake maalum, watu wawe na mikataba. Kwa Wadada Center tunajitahidi, tuna mikataba ambayo tunafanya nao kazi kwa mikataba, wanaenda kule wanafanya kazi kwa mikataba, lakini sio watu wote ambao wanafanya kazi hizi za nyumbani wana mikataba ya kazi. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba tunashukuru sana. Binafsi nikiangalia tulipotoka mpaka hapa, hatua ni kubwa, ni nzuri, very promising. Naamini kabisa huko mbele mambo yatakuwa mazuri sana.
Okay. Swali lingine, process gani au hatua gani unazifataga hadi kupata wafanyakazi hawa wa ndani mpaka wewe unawapata ili kuwa train? Na je, kuna a specific age ambayo itabidi hao wafanyakazi wawe na labda miaka 18, yani kuna process gani mpaka wewe unapata wafanyakazi wa ndani?
Njia ambayo tunaitumia kwa ajili ya kupata wadada wa kazi ni kupitia platform zetu. Kama unavyojua mimi nina kipindi cha TV, lakini pia tuko kwenye social media, na hawa watu wanaoona tunazungumzia hii huduma au huu mradi au hii project ya kusaidia wasichana, wanatutazama kwenye TV, wanatutazama kwenye mitandao. Tunawaambia badala ya kuacha ndugu zao wanazagaa tu majumbani, wawaambie, wawafikishie hizi taarifa kwamba kuna hii opportunity. Sasa utaratibu ni kwamba mtu akitaka kuja, kwanza lazima awe ni Mtanzania. Si tunadili na Watanzania tu. Kwa hiyo lazima awe kwanza ni Mtanzania, lakini pia awe ametimiza miaka 18 na kuendelea. Hatuchukui wasichana ambao wako chini ya miaka 18. Na hii yote ni katika kujaribu kuona kwamba tunakuwa na wasichana ambao tayari wameshakuwa wamepevuka, wanajitambua, wanajielewa. Kwa hiyo miaka 18 na kuendelea. Kwenye sasa mishahara ya 100,000, hilo ni kundi ambalo linakutanisha wasichana ambao wana upeo wa kufanana. Kama wanazidiana ni kidogo, wengi wameishia la saba, kama hajaishia la saba labda hajafika la saba, au kama amevuka kidogo ameenda mpaka form 1, form 2. Kwa hiyo unaona wako hapo. Hawa watu hawana upeo mkubwa sana kwa sababu Ya elimu zao sio kubwa na exposure walionayo sio kubwa pia. Kwa hiyo ndio unakuta changamoto zao pia hazikosekani. Ndio kama sasa hivi utasikia wasichana wa sasa hivi, wasichana hawakai, wasichana wana matatizo haya, wasichana wanapiga watoto, wasichana ni kwa sababu ya ili kundi la wadada wa kawaida ambao najua mtaani ndio wako wengi sana, kwa sababu sio wote pia wana afford kuja kuchukua wadada hapa. Wengi wanachukua wadada wa kuagiza vijijini, mishahara ni 50,000, 40,000. Kwa hiyo hawa watu changamoto ni nyingi kwa sababu ya upeo. Sio mtu ambaye anaweza kujiongoza, sio mtu ambaye anaweza kureason vitu akajua huyu ni mtoto, siwezi kubishana naye, huyu ni mtoto, siwezi kumpiga. Yani sio watu wa hivyo. Kwa hiyo kwenye 100,000 ni wadada wa kawaida. Sasa kwenye 200,000, 300,000 na 400,000 tunafanya interview, tunafanya mchujo. 200,000 lazima dada amefika form 4, na form 4 ambayo sio failure, ni mtu ambaye yuko very smart, anaweza kufanya kazi za nyumbani, lakini sio necessary awe amesomea housekeeping. Sio lazima awe na cheti cha housekeeping, lakini lazima umuone kabisa huyu ni house manager, kwa sababu hakuna point ya kuweka msichana ambaye hajitambui nyumbani anaangalia vitu vya thamani ambavyo wewe umevitafuta kwa shida na watoto wako ambao ndio kimsingi roho yako na thamani yako kubwa inaanza na watoto na maisha yenu, kwa sababu anawapikia, lakini na mali mlizonazo mle ndani. There is no point ya kuweka mtu ambaye hajielewi, hajitambui, hawezi hata kusoma na kuandika. Mtoto akipata homa hajui afanye nini. Kwa hiyo kwenye 200,000 tunachuja kwa kuhakikisha kwamba unapata house manager, mtu ambaye anajua hata angalau idea za first aid, nini kikitokea anafanya nini, anafanya mawasiliano haraka na bosi wake ili kuweza kuepusha athari yoyote ambayo inaweza kujitokeza. Sasa tunapozidi kupanda kwenye 300,000 na 400,000, kule ndo tunahitaji proper housekeeper ambaye amesomea. Lazima awe na certificate. Anakuja kama anaenda kuajiriwa hoteli kubwa, kwa anakuja nyumbani kwako kufanya kazi. Huyo hamuhitaji maelezo mengi, yani ni mtu tu anayejielewa tayari, hakuna mambo ya kupigizana naye kelele, kila kitu anakifanya kwa sababu yeye amesomea hizo kazi, na mpaka anaenda kusoma manake anazipenda. Anajua jinsi ya kutreat watoto, anajua jinsi ya kumanage nyumba kwenye usafi, kwenye vyakula na kila kitu. Kwa hiyo hawa tunafanya interview, of course tunatumia njia ile ile, tunatumia vyombo vyetu vya habari tunavyotumia, mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu ya tatizo la ajira wanakuja. Kwa hiyo kwa kifupi ni platform mbalimbali tunazotumia kwa ajili ya kuwapa hiyo awareness kwamba kuna hii fursa, na nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa nafasi hii ya kuzungumza na mimi kuhusu huu mradi. Ni mradi wa kusaidia wanawake ambao hawana ajira, mitaji wala biashara bure. Tunawasaidia bure. Kwa hiyo kwa kutupatia hii platform ni moja pia kati ya mchango wenu wa kuwasaidia. Hii fursa iko hapa Wadada Center. Njooni mkafanye kazi, acheni kukaa majumbani bure. Usione aibu, ukisubiri ajira za serikali hazitoshi, lakini unaweza ukaja kufanya kazi ukapata mtaji wako ukaenda kufanya biashara. Kama vikoba ukopesheki wala benki wala huna kitu kingine ambacho unafanya nyumbani, kwa nini usijitose tu ukafanya kazi ukapata mtaji wako? Mimi nawa encourage wanawake, sababu unapokaa bila kazi kuna namna fulani unapoteza confidence. Unapokuwa we ni kuombaomba tu, chochote unachotaka kufanya unaomba. Why? Wakati una nguvu unaweza kufanya. Na mimi hii kazi ndio ilinisaidia kupiga hatua. Kwa hiyo kipindi hicho wakati mimi nafanya kazi ni 5,000 tu mshahara. We leo hii mshahara laki, 200,000, 300,000, 400,000 unashindwa. Sintawaelewa wanawake wakiendelea kubaki nyuma. Kwa hiyo karibuni sana, na nawashukuru sana kwa hii fursa. Namba zetu za simu kwa wale ambao watapenda kuja, basi wanaweza wakatumia message kupitia namba 0713 137777, ni 0713 137777. Unaweza ukatembelea mitandao yetu pia, hizo namba ziko pale, Wadada Center au Joyce Kiria Official au Wanawake Live TV. Karibuni sana.
Ulikuwa unaangalia Darasa Ujanja, na ujanja ni kupata mdada ambaye mwenye viwango, ambaye anajielewa. Kwa hiyo kama unataka mdada ambaye mwenye viwango, mtafute Joyce Kiria ili akupe ushauri, pia akusaidie kupata mdada mjanja.